Yes, mwanamichezo, mwana soka, wewe mpenzi na mwanafamilia wa Mashwishwi TV. Mashwishwi TV ipo kukuletea habari motomoto na leo tuko na habari za kimichezo. Kama kawaida tunasema Mashwishwi TV haishindwi na jambo, lakini kama wewe unafuatilia soka au unaweza ukawa unajua kile kinachoendelea huko mitandaoni, pia hata katika klabu ya Young Africa ambayo kesho itaenda kutimba dimbani Azam Complex, itaenda kumkaribisha, naweza nikasema mpinzani wake atakuwa Asas ambaye Jumapili iliyopita alikuwa akimkaribisha, yeye ndo alikuwa yuko nyumbani, na kesho Young Africa ambaye alichukua mabao mawili dhidi ya Asas, lakini pia bila kusahau alikuwa ugenini akachukua mabao mawili, Asas hakupata chochote. Je, kitu gani kitaenda kuonekana pale kesho Azam Complex ambapo wataenda kukutana na Asas tena kutoka kule Djibouti, ambao kesho Young Africa watakuwa wanamkaribisha Asas. Lakini vile vile usisahau NBC Premier League imeanza na Young Africa ameanza kwa kishindo kikubwa dhidi ya KMC na kupata ushindi wa mabao 5-0. Lakini vile vile leo sisi Mashwishwi TV tunakuhakikishia hatushindwi na jambo lolote. Tuko mahali sehemu moja hivi huko, tuko na shabiki wa Yanga kindakindaki ambaye tutaenda kupiga naye story, ambaye ametuleta siku hii ya leo. Yuko maeneo fulani hivi huko. Ukimuona tu hapa akiwa anashuka kwenye gari lake hapa, unaweza ukajua ni nani. Tumuombe labda atelemke hapa umpate kumjua, then tuelekee kwenye mada yetu. Wale mashabiki ambao wanapenda soka, wanalifahamu soka, ukimuona tu utajua huyu ni nani. Wanauliza hapa ni wapi? I say Yellow sidai.
Ndio. Shida yetu kulu naona leo haki ya Mungu nimeona hii kuna MTV hapa nilifurahi sana Engaraido. Kwa safi.
Ndio, mambo vipi?
Kuona tu mko maeneo hii ya Singisiwa nikasema safi kabisa, nikafurahi kwenye roho yangu. Yaani roho imekuwa nyeupe kwa sababu tunakutana taifa tu kila makati tuiko ndani ya taifa.
Yes.
Lakini leo tunakutana hapa live. Yaani ni live bila kingamuzi.
Hivi nimepatia ile salamu, nimesema yellow sidai.
Unapatia maana yake unasema kwamba yani sasa hivi ni salama sidai, maana yake ni safi. Na mimi nikasema sidai tukulu, yani ni kwamba ni salama kabisa.
Okay. Sawa, vipi kwa majina unaitwa nani kwa sio kufahamu? Wengi wanakufahamu kama Masai wa Yanga.
Kwa majina naitwa Masai Nyota Tatu. Mara ya kwanza ilikuwa Masai Nyota Mbovu, ikakuja ikabadilika ikawa Masai Nyota baada ya kwenda Lusaka Zambia kwenye tuzo za Afrika mwaka 2022 mwezi ya 12.
Yes.
Sasa kutoka huko kurudi huku ikawa Masai Nyota Tatu. Sasa leo nilifurahi ati mnakuja hapa, muko kwa boma hapa, muko mazingira ya Singisiwa. Yaani ukiwa hapa kwa Nkurunziza kijiwe ya kahawa hapa, wanachamusa tangausi pale. Ukinywa tangausi unasikia paka roho yako inakuwa nyeupe. Nikasema leo MTV wanakuja hapa. Na ndio nyinyi ama ninaota?
Si wenyewe tumesema tufunge safari mpaka kwa Masai wa Yanga leo.
Leo mnakuja mnaona Masai Nyota Tatu, Masai wa Yanga ambaye ndio Yanga iko kwa damu. Ukinikata hapa sasa hivi pa damu inaruka hivi inaandika Yanga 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 Yanga.
Lakini Masai tumekuja hapa, lakini bila shaka huu ubao unakuhusu wewe. Tunaona mmeandika hapa kesho mnaenda kukutana na Asas mashindano ya nasema mashindano ya kibingwa huko, mnawania kuingia makundi, lakini naona mmeandika pale nini Max Day full nini kuchomekea.
Ni ukumbi yetu hapa kwa ndugu yetu mmoja anaitwa Faza. Hii Faza ndio ukumbi ambao sisi tunakuja kutazama mchezo kuanzia usiku hata michezo ya Ulaya. Na Yanga ikicheza hapa Mayele tunamuona hapa ndani. Kuna makati ingine kuna muda mpaka nasema Mayele yuko hapa. Sasa nikitazama nakuja kugundua nasituka nasema kumbe ndiko Singisiwa. Lakini hapa kwa Faza ukumbi hii ndio ukumbi yetu wana Singisiwa yote tunakuja kukaa hapa. Na ndio maana unaambiwa kesho Maski Day full kuchomeka. Ni kuchomeka ama kuchomekea?
Kuchomekea.
Kumbe kuchomekea. Tunachomekea hapa tunafurahi kwa Faza, ni kufurahi kuangalia mechi kwamba tuone vile ambayo Yanga anaua mtu.
Okay, sawa. Kesho mnaenda kukutana na Asas, mchezo wa marudiano ambao tayari Asas walipoteza.
Kukutana ni sherehe ya msiba. Anakufa mtu hapo tunatazama hivi. Hata watu wa Simba kuna ambao anakuja ananong'ona. Kuna mama moja ilipita hapa, inabeba mtoto yake hivi, ikaniambia, ikaninong'oneza hapo kwa Musairo, inaniambia Masai, tunajua mnashinda. Wenyewe tu wameanza wanaanza kujua kwamba Simba, Yanga inashinda. Simba wanasajua kabisa kwamba Yanga ndio timu kubwa sasa hivi kwa Tanzania yetu.
Lakini Masai umepiga kama migorori miekundu, lakini chini umetilia kidogo, nasema soksi za kijani. Hii inaitwaje hii?
Hii hapa Ni kachumbari kwa sababu hata watu wa Simba na wenyewe wakinunua gari inakuwa na plate namba ya njano. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nipige miekundu juu, chini ni twange ya kwetu hapa. Mwananchi. Na unaambiwa kama nimeshindwa kumiliki gari, hata tairi nishindwe kweli. Yaani lazima nataka tairi angalau kakwepo hapa. Sasa na usuri gari iko na tairi iko, ukijumulisha ukigawanya unatoa, unapata ni garage.
Lakini Masai umeshuka kwenye ndinga hapo, nimeshangaa kweli.
Ni Masai toleo mpya, niko Sadalama, lazima nipate upepo mzuri. Na niko Singisiwa na Merenyeta, ninapita pita hivi nawaambia wakina Chuku pamoja na wakina Side wote wajue kwamba hii mipira mwaka hii watu watakufa. Watu ya Simba. Unajua kuna makati nyingine unaona Simba yote inahamia kwa KSMC, ni KSMC nani? KMC.
KMC.
Sasa goli ya kwanza Simba wakakaa namna hii kwenye tulikuwa tunaangalia kwa faza hapa. Goli ya pili wakalala kabisa. Goli ya tatu kabisa. Goli ya nne ya tano wanilala chini. Na nikawaanza kuambia msikuje mkakufa na presa bure. Hii ni mipira. Yanga ni kama jiko. Tunabadilisha kuni tu lakini moto iko pale pale. Mwaka hii ni ya kwetu na mwaka iliyopita ni ya kwetu. Sasa hivi kimataifa Yanga ndio inachukua kikombe.
Kweli?
Kama tunafika finali
Shirikisho.
shikisho na hii kimataifa ni ya kwetu.
Okay, sawa. Semaji jana amesema kesho ni mwendo wa Max Day ambayo mwendo mmechomekea.
Ya ndio.
Haijalishi umevaa nini, hata liwe dera, wewe Masai utachomekea nini sasa?
Mimi hapa nimeshaanza kuchomeka hapa. Tayari hapa.
Tayari ushachomeka.
Ninaanza kuchomekea. Tayari hapa. Ninaanza kuchomekea hapa. Hata nikitokea kule wanajua nimechomekea. Ndio.
Masai, tukaribishe basi kwenye banda lako kule. Tunaona watu wanasikiliza uchambuzi kule.
Sasa tunaenda kuchambulia pale kwa Nkurunziza pale kijua yetu kubwa ya kahawa ndani ya Singisiwa. Birika unaiona kama vile ambao unaona. Tunapaka utumbo rangi nyeusi, kahawa pale na tangausi. Sasa twende pale tukazungumze nao. Unajua pale kuna mashabiki wa timu ya Yanga na Simba wanachanganyika pale.
Ndio.
Tukachambue chambue, utasikia Simba wanasema Yanga ni kiboko ati. Twende tuone, twende.
Twende taratibu lakini Masai, hamna mashabiki wa nani pale? Kuna hamna mashabiki wa Simba pale?
Waiko pale lakini wanasaa nyoroka.
Wameshanyoroka kwenda wapi?
Wanahamia Yanga kidogo kidogo.
Sijui wakatufukuza wakasema vipi tena?
Si unajua wenzetu walishasema kwamba wakimleta Harmonize, eti Harmonize Konde Boy kutoka kule Warabuni wanafunika. Wanamleta hapa nikuja hapa msito kama mawe ya Mwanza.
Yao yao.
Inakuwa msito sasa hivi yule Harmonize yao ambaye anamleta hata hamna kitu kabisa.
Ndio. Hakuna kitu eh?
Yule hamna kitu kabisa yule.
Basi sawa, sisi tunashukuru, tukaribie hapa sasa.
Aya, asante, asante. Kahawa na mipira hapa kwa Nkurunziza.
Ndio.
Tunakula yote mipira na kahawa hapa.
Hivi Masai, wewe asili yako ni wapi?
Mi natoka Kigoma, pala moja anaitwa Kasulu Mojama. Lakini Kimasai napenda tu ni kuigiza.
Oh, wewe sio Masai kabisa original.
Yaani Masai ya kudownload.
Kumbe ni Masai ku download.
Ya kudownload, na ndio maana mimi nafanya hii kwa kupenda.
Okay.
Kutoka hapa. Na Wamasai yote nakubali, nasema Engaraido.
Okay.
Hii ni Masai ya kwetu.
Okay.
Natoka Lengijabe kwa sababu kote huko mimi najua huko. Ayelo najua Lengijabe, Ngesimeti, Simanjiro pamoja na Olichoki yote Larusa. Yote mimi mamalisa yote.
Kwa hiyo Masai usipotokea uwanjani, Masai yuko kwenye banda hili.
Kama hujaona mimi huko nakula kwa njia ya upepo ni hapa. Natazama hapa kwa Nkurunziza.
Ndio. Vipi, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba ambao wamecheza tayari michezo miwili na magoli 6?
Ndio.
Nyinyi lakini mchezo mmoja mna magoli 5.
Mimi naambia tu kwamba watajua baba ni baba na mama ni mama na kitoto ni kitoto, wakae wakijua kwamba mkubwa ni mkubwa siku yote. Sasa Yanga ambao wenyewe walikuwa wanahamia upande ya pili, kila timu tukicheza naye wenyewe wanahamia huko. Wanaanza kutazama, wanakaa kwa kipande ya hiyo timu wakiomba ngai sisi tufungwe, lakini sisi haifungwi. Wakae wakijua kama tuliweza kufika fainali kwenye shikinikisho ya mwaka hii hapa, hiyo ambayo mtasangaji anasema.
Shirikisho bana.
Oya. Sasa na hii tunaenda kuchukua hii kikombe ya kimataifa. Kimataifa inakuja hapa. Ndio kitu ambaye naambia. Pale ambao wanasema ni tunaweza kucheza na wanaume. Sisi mwaka hii tunacheza na wanaume na tunachukua kikombe tunaleta hapa.
Nakutana na Waarabu wale.
Na Arabu ambao walichukua hii misikoni yao wanaweka huko kwa boma, wanaefukia kwenye kiroba, Wanawadulishia hapa, hamna kitu.
Ndio.
Sisi ndo tunaenda kufunga hiyo marabu na tunafunga. Yanga ni timu ya taifa.
Ndio.
Nawaambia Simba kwa sababu wenyewe ni Simba ya Kariakoo, na tangu mimi nimesaliwa kwa Mungu sijawahi kuona hata siku moja Simba inakatisa hapa Kariakoo, inapita hapa mtaa ya Kongo eti ni Simba. Najua ni Simba ya kubonyeza tu, sio wenyewe.
Kama wewe Masai ya kudownload.
Na wenyewe ni ya kudownload. Mimi niko huku nakula chibisi, masaa ya chibisi.
Chipisi.
Na ile ya kule ya kugombana na Simba ni fatauti. Lakini mimi naweza kuwa na uwezo kubwa kuliko hata Simba wenyewe hapo. Hawatukopesi sisi. Wakawa wakijua kwamba Yanga ndio timu ambayo ina hata nyumba yake ukipanda ndege unaiona kwa chini hivi.
Ndio.
Lakini wenyewe ukipanda kwa ndege ukitazama unaona madera yanazunguka kwenye hiyo kajengo yao. Haujui hata kuna uso wa dera ama ni nyumba ya wachezaji kubwa.
Lakini Masai, wewe shabiki wa Yanga umevalia hapa naona mashuka mekundu, kwani ya kijani hayapo?
Na inaweka masuka nyekundu kwa sababu hata wenyewe ukiwakuta pahala ambayo wako hawawezi kukwepa rangi ya kijani. Rangi ya kijani iko ndio wenyewe ndio inaongoza kwa nchi yetu. Na wanakubali, na hata wakinunua gari wanaweka plate number ya njano. Bado wako kwenye njano. Na mimi nikaona nikipiga hii nyekundu wenyewe ni wataniunga tairi kukanyaga njia vizuri kuonesa ushindi inakuja.
Umevaa tairi?
Na kwanga kumiliki gari kama ukiona ni bei kubwa na sauli tu umiliki hata tairi tu. Ndio.
Masai umefanikiwa kumiliki tairi.
Nafanikiwa kumiliki tairi hii hapa kwanza, alafu ndio gari ikafuata.
Tuelekee kwenye mchezo pale Chamazi. Kesho unaenda kukutana na unamkaribisha Azam Complex, unamkaribisha Asas pale uwanja wa Azam Complex, okay, kumrazi.
Ndio.
Ya, unalipi la kuzungumza?
Mimi nasema tu kwamba kwa sababu anaitwa Asas, si ndio? Sisi tunaenda kunywa maziwa hapo, hamna kitu kingine, ni kukamua tu. Kama tunaweza kumpiga mtu 5 na huyu kwa sababu yes alipata ile ni 2 Yeye pale ndio maana nilisema kwamba ilikuwa ni kama kunguru inamkunyia mtu. Haijamkunyia kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya tu inetokea hiyo. Sasa
Mmepata magoli mawili pale mkiwa ugenini.
ilikuwa 2 ugenini. Sasa jiulize, sisi hapa ni wenyeji ama ni wageni? Utapata jibu inatokea nini hapo.
Kwa hiyo kesho ngapi?
Kesho tunasema ni 4 tu kwa sababu hatutaki kuweka 5, tunaonekana kama tutakuwa tunekalili. Ndio. Tunapunguza moja. Unajua usiogopese watu. Unafumua alafu unapunguza kidogo. Alafu ukifika mbele tena unaongeza nguvu. Unafunga mtu 7, sisi ni kama Man City.
Lakini Masai wengi wamesema mnacheza eti Yanga A na B. Kuna watu wamesikika wakiongea huko wanasema wale pale ni mashabiki wa Yanga wale mnaocheza nao na walisema.
Na mtu ambaye anakutukana haichagui matusi. Anaweza kukutukana hata mbele ya watu akasema kitu kubwa ambayo hata hujasikilia.
Ndio.
Wanasema yeye nabii kwa sababu wanatafuta vile ambao wanaweza wakajitetea. Unajua wale, kuna siku moja makati ile kijana ya Zanzibar inatoka kwetu, wakasema kwisha habari yao, Yanga imekufa. Kijana ile inaenda kipande ya pili, tukaambia Yanga ni jiko, sisi inabadilisha kuni lakini moto iko pale pale. Watu hakuna hiyo.
Mnabadilisha?
Tunabadilisha kuni tu hapa. Watu Sasa nikaambia Magidu, hata kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Magidu, nikaambia we ndio kishabiki ya Simba sana, kila saa anasema hakuna hakuna. Tukaambia ngoja. Umeona Modasi vile ambaye inafunga goli inatoka nje, mwanzo ya goli mpaka mwisho wa goli.
Yeah. Ndio.
Goli kipa inaruka kule kama uji inatokota, mpira inaenda ndani. Hiyo ndio Yanga. Injinia ikitoka labda ndio mchezo unaweza ikajumba. Lakini kama bado injinia yuko pale, tukitoa nondo tunatafuta nondo tunaweka. Alafu sisi anamwaga ile sege ya simiti. Mambo inakuwa misuli ati. Hakuna kitu kufeli. Yanga iko ni hapa, ni moto ya kuota mbali. Ukiota karibu unaungua.
Neno la mwisho kuelekea mchezo wa kesho unatuambia nini?
Mimi nasauri kwamba kuelekea mchezo ya kesho tusikae mbali na hiyo. Tujichange, tusogee hapo kwa hiyo kiwanja, tukawashe tochi. Tutasame hiyo mipira kwa sababu Yanga inaenda kuua mtu. Inaweza nimesema tu tunaenda kuweka goli 4. Ni 4 kwa sababu hatutaki kuonekana kama tunekalili hiyo. Watu utasikia wanafanya wa jamaa wanapanga matokeo kwa sababu ni Yanga yeye inabii.
Ndio.
Sisi tunafunga 4 kesho. Jamani, kwa wale ambao mko kwa mbali kidogo, changa nauli leo jioni. Kesho asubuhi anza safari yako. Usije ukasilimuliwa. Fika hapo uone mwenyewe. Utaanza kusema labda matokeo ilikuwa ni uongo.
Kwa mfano kama wenzetu vile ambayo anacheza golikipa yake kawa inapunguza goli, inaruka vibaya, inadaka, inakaba mpaka penalty. Sisi tulitazama, ndio maana tukasema ukweli. Sasa wewe ukikaa mbali, sauri yako, kuja hapo uone. Na MTV ndio inakufikishia hii habari yote, uone hiyo makitu. Tuko pamoja, tunafurahi sana.
Asante sana.
Na ni neno ingine ambayo niseme, sisi tuko na watu mingi sana hapa kwa Singisiwa hii.
Ndio.
Si unajua mtasangaji leo unakuja Singisiwa Chanika.
Yes.
Hii ndio kwa boma yangu. Na mimi ni mwenyekiti ya shina namba 9 hapa Singisiwa Chanika.
Okay.
Singisiwa yetu Ilala hii. Na tuko na kituo ya afya na kila kitu iko hapa. Na niseme tu kwa wale ambao watu wanafutafuta viwanja, hata wewe unaweza ukakuja hapa ukajenga. Tusogee tukue wenge, eh?
500,000. Cha 500,000 nitapata.
Oya, ya. Kwenye Haki Kazi Company ya 500,000 ukipiga simu useme naye tu atakupunguzia, lakini ya 500,000 ni ndogo. Unaweza, tunaogopa kukuhusia kwenye bonde ya viazi ukaanza kutoa kambale asubuhi asubuhi hapo.
Naanzia shilingi ngapi?
Tunaanza milioni huko na kwenda, lakini Haki Kazi Company ndio naweza 1,000,000 na kuendelea ukiwa, lakini niseme tu ukiwasiliana na Haki Kazi Company unaweza ukaweza kupata hiyo kwa bei ambayo inalingana na wewe.
Okay. 1,000,000 napata. Haya Masai, tunakushukuru, tumesikia, nitakuja huko.
Aya, taisere mtasakaji leo ni furahi sana. Unajua unasema nisikae taifa tu, ongoje nisogee huku nione wananchi wanasemaje na wale wana Kariakoo wanasemaje.
Yes. Masai anaishije huku?
Na Masai anakaa wapi na anaisije. Unajua mtasagaji kama we ni lazima utafutie habari pahala ujue watu yako wanaishi namna gani. Sio kila siku tunakutana taifa tu. Sasa leo si unaona unafika Singisiwa.
Yeah.
Ka upepo unaweza ukabandua barafu kwenye kwapa ka ubaridi msuri ati.
Shukrani sana.
Aya taisere.
Ndugu mtazamaji, na huyu ndo shabiki wa Young Africa Masai, yeye anavaa kachumbari, anasema kama ulivyomuona hapo, amevaa juu nyekundu chini ya kijani, lakini yeye anasema kwamba yeye ni Yanga dam dam, mbali na kuvaa mashuka hayo ambayo aliyovaa. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Ni mimi mpendo wako Cosma Constantino, aliyekuwa akichukua matukio haya ni Edgar. Kuwa nasi ili uendelee kupata habari zetu, na leo tuko huku Singiziwa kukuletea habari za kimichezo. Bado tuko hapa. Asante.